Matendo ya mwili ya pepo wachafu. Siku hizi mapepo na roho mbaya imeteka ulimwengu wote, nukta mkato. Na makanisa yasiyokuwa na Roho Mtakatifu yanajiita makanisa ya uamsho, mkato. Mna matendo ya mwili ya roho mbaya, nukta mkato. Mzee wa Yesu, nitajuaje kuwa mimi mwamini wako ni pepo mchafu au na mimi kiongozi wa kanisa lako ni mdudu? Kiulizo. Matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya. 1. Uasherati, nukta mbili, yaani mwenendo potofu wa mahusiano ya kijinsia na kujamiana ni pamoja na kujifurahisha katika kuangalia picha mkato, filamu au maandishi ya kiponografia, nukta. Namba 2, uchafu, nukta mbili, yaani dhambi ya uzinzi, dhambi za uzinzi mkato, matendo maovu na tabia mbaya mkato, ikijumuisha mawazo na tamaa mbaya, nukta. Namba 3, ufisadi, nukta mbili, yaani ukwere, nukta mbili, kuzifuata tamaa na hisia kali kiasi cha kutokuwa na aibu au ustahimilivu mbele za watu, nukta. Namba 4, kuabudu sanamu, nukta mbili, yaani kuabudu mizimu mkato, watu au sanamu ya kuchonga mkato, kuamini katika mtu yeyote mkato, taasisi au kitu kana kwamba kina mamlaka sawa na zaidi kuliko Mungu na neno lake, nukta. Namba 5, uchawi, nukta mbili, yaani ulozi mkato, imani ya kuwasiliana na pepo wachafu mkato, uganga mkato, kuabudu mashetani na matumizi ya madawa ili kupata ujuzi wa kiroho, nukta. Namba 6, chuki, nukta mbili, yaani kali sana, nukta mkato, uhasama wa kudhamiria au matendo, nukta mkato, kuchukia kupita kiasi au uadui, nukta. Namba 7, kutoelewana, nukta mbili, yaani kugombana mkato, uadui mkato, kugombea ukubwa, nukta. Namba 8, wivu, nukta mbili, yaani chuki mkato, kuonea wivu mafanikio ya mwingine, nukta. Namba 9, hasira kali, nukta mbili, yaani hasira kali ambayo inachochea matendo au maneno makali, nukta. Namba 10, fitina, nukta mbili, yaani kutaka makuu, nukta. Namba 11, nukta mbili, yaani mkato, kuanzisha mafundisho yaletayo mgawanyiko yasiyoendana na neno la Mungu, nukta. Namba 12, uzushi, nukta mbili, yaani kanisa kugawanyika katika vikundi vidogo vidogo vilivyojaa ubinafsi au magenge ambayo yanaharibu kabisa umoja wa kanisa, nukta. Namba 13, husuda, nukta mbili, yaani kuchukia kwa kutompenda mtu ambaye ana kitu ambacho wewe unakitamani, nukta. Namba 14, ulevi, nukta mbili, yaani mtu kudhoofisha akili yake au kudhoofisha ustahimilivu wa mwili kwa kunywa pombe, nukta. 15, ulafi, nukta mbili, yaani kula na kusherekea kupita kiasi, nukta mkato, kwa kutumia pombe mkato, madawa ya kulevya mkato, uzinzi na mengine yanayofanana na hayo, nukta. Neno la mwisho la Mtume Paulo juu ya matendo ya mwili ni kali lenye nguvu, nukta mkato. Watu waitwao wa Kristo wafanyayo mambo hayo wanajifungia njia nje ya ufalme wa Mungu mkato, yaani hawana wokovu wa milele, nukta.
Amina.
Amina.
Matendo 15
Amina.
ya kipepo
Amina.
kwenye moyo wa mtu, kwenye mwili wa mtu,
Amina. Amina.
yakiwemo
Amina.
yanakutesa sana,
Amina.
yanakuhangaika sana.
Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu,
Shetani ameshindwa,
kwa jina la Bwana Yesu Kristo ni ndiye Yehova.
shetani ameshindwa.
Kwa jina la Bwana Yesu Kristo ni ndiye Yehova.
Kwa hiyo
Amina.
haya yote
Amina.
matendo 15
Amina.
lazima yamuletee mtu tokotoko,
Amina.
lazima yamuletee mtu fujo.
Amina.
Na kama yapo moja lipo kwenye mwili wako,
Amina.
hata ukiwa mtumishi,
Amina.
unatakiwa ujue sema nina ufalme mwingine ndani yangu,
Amina.
lazima ufunguliwe.
Amina.
Na operation kubwa sana ni kufungua watu,
Amina.
watu waliokamatwa na nguvu za shetani.
Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu, kanisa piga makofi mazito. Hebu sema amina kubwa.
Pasaka ya wokovu ya wana wa Jesus Only.
Pasaka ya wokovu ya wana wa Jesus Only. Sikukuu ya Pasaka yetu ya tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2023. Kila mtu mwamini atoe sadaka ya ufufuo wa maisha yake ya kiuchumi na kutoa wenyeji wake wote waliopo kwenye vitu vyake na kwenye mwili. Nukta. Operation ya Yesu Only na mzee wa Yesu kufungua waamini wake wote. Mkato, sadaka yote ya matawi ya makanisa duniani ni ya Pasaka ya wokovu ije kwa Baba mzee wa Yesu. Mkato, nipate kuombelea watu wafunguliwe, wafufuliwe katika vipato vyao. Nukta. Amina.
Amina.